Saidia kwenye hii janga hili, si ungependa kutuambiaje?
Kwanza hii hali ni hali ya kusikitisha sana, ni hali ya hatari, ni hali mbaya na ni hali ya kuhuzunisha kweli kweli. Na mimi hata siamini mtu anaweza kuruhusu wananchi binadamu wakawa na hali ya maisha hii. Kwa miaka 15 mtu ni mbunge wa jimbo hili, maeneo haya Basihaya, Chasimba, Chachui, mafuriko, wananchi wanaelea kila mwaka, wananchi wananunua vitu vinakwenda na maji. Ni hali hatarishi kwa maisha ya wanadamu. Je, yeye anaishi hapa? Je, yeye anafanya kazi hapa? Wananchi wanakula wapi sasa hivi? Kwa mfano kama sasa hivi magodoro yamelowana, vitanda vimeshaondoka, vyakula vimeondoka, kila kitu hakipo. Wananchi hawana nguo, hawana chakula, hawana kila kitu, mambo yote yameharibika. Sasa kwa muda wa miaka 15 mbunge, halafu anasema nataka tena, unataka tena, unataka watu wapi? Kwa hiyo ni jambo la kuhuzunisha. Mimi tu niwape pole wananchi, pole sana, niwape pole wananchi, na niombe tu kwamba tushirikiane tumalize tatizo hili na itamalizika kwa
Nadhani changamoto kubwa ya hapa Basiaya ni kuhusu mafuriko, na ukiingia kwenye uongozi wako, mfano ukabahatika kupata ubunge.
Haya ni mafuriko makubwa yanayoikumba eneo la Basihaya kwa sababu ya ubovu wa miundombinu kwa zaidi ya miaka 15, kwa sababu ya kuwa na mbunge ambaye ameshindwa kutengeneza miundombinu thabiti ili kudhibiti mafuriko kwa zaidi ya miaka 15. Lakini Askofu Daktari Josephat Gwajima, mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM kwa jimbo la Kawe, amekuja kuonyesha jitihada zake kwa ajili ya kusaidia wananchi na kuona moja kwa moja kutoka kwa wananchi kinachowakumba katika kipindi hiki kigumu sana. Biashara zao zinasombwa na maji,